Unajua watoto hao walivyokarigi, yani wanadhani mimi ni kama mwanamke, yani wale wanawake wanaopewa magari alafu kadi hawapewi. Kumbe hajui watu wana mipango mingi. Sasa unajua yule mtoto ni mshamba mshamba, alafu ni mtoto mdogo, yani mtu ambaye ukijibishana naye utapigizana naye kelele. Ndio maana nika comment pale posti kadi ya gari, nikakaa kamwangalia. Sasa watu wakakomalia, ikabidi nimuoneshe yule dogo kwamba mimi sio kama yanavyonichukulia. Ikabidi ni posti kadi alafu nikamwambia don't mess up with the Buddha boss. Wewe endelea kubaki na kitoroli chako hicho cha milioni 2. Kwa sababu mimi na uwezo wa kumsaini Young Killer lebo, na uwezo wa kumsaidia Young Killer, sababu muziki wake wenyewe unakwama kwama, na uwezo wa kumfikisha mbali zaidi ya pale alipo. Kwa hiyo hatakiwa dharau watu. Yaani mtu kama kapiga, mimi nimepiga msamba, jitahidi basi hata robo ya msamba wangu yapige hata katua kamoja, niwe namuona kwa kule nyuma. Simuoni kwenye rada yangu. Unajua hii inaitwa kumpiga chura teke. Yaani watu wale yani waizi, yani kama umempiga chura teke. Yaani umefanya kitu kimasiara, afu management ikafanya kitu kiukweli. Unaona bana eh? Kwa sababu mtu kama uko kwenye strong management hawezi kukubali msanii wao apande bajaji, msanii wao yani, unajua msanii kuna mazingira fulani, yani msanii bila gari utateseka. Kwa hiyo management hawataki mimi niteseke, ndio maana watu wameingia showroom, wamekuarua mzigo huu hapo, watu tuko road.